Na mtazamaji, ujambo na karibu. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Naam, zogo ndani ya chama cha ODM huenda likachukua mkondo tofauti baada ya seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuondolewa katika wadhifa wake wa katibu mkuu wa chama hicho. Katika mkutano wa kamati kuu ya chama hicho uliofanyika huko jijini Mombasa na kuongozwa na kiongozi wa chama hicho Oburu Oginga, chama cha ODM kimeamua kumteua kaimu katibu mkuu Catherine Omanyo kuchukua nafasi hiyo. Mabadiliko haya ya uongozi yanafuatia shutuma za hivi majuzi za Sifuna dhidi ya mkondo wa uongozi chamani humo. Akizungumza wakati wa mkutano huo, kiongozi wa chama hicho Oburu Odinga akizungumza hapo mwanzoni wa mkutano huo aliwakashifu baadhi ya viongozi wa chama hicho wanaosema kwamba wanakinzana na maamuzi ya mikutano ya ndani ya chama. Hizi hapa ama hapa ni wazi Oburu kwamba alikuwa anamzungumzia Sifuna na viongozi wengine chamani humo wenye msimamo kinzani na ule wake.
I'm not very happy that when we pass resolutions here, some of the members of this committee, some of the members of the Central Committee, who are policymakers of this party, go out to say exactly the contrary of what we have agreed in committees. It is okay if other members of our party exercise democratic right to say what they like. But really it is not right for me as a party leader to go out and shout what was not agreed and what is my own personal view, and I go and say that it is my democratic right.
Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable me, yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected.
Naam, kwa maelezo zaidi ya taarifa hiyo bila shaka mwendo wa saa 3 utaipata kwa undani zaidi.